Napozungumza na wanandoa wengi au watu wengi walioko katika mapenzi au mahusiano, wengi wamekuwa wakiniuliza, Chris, nitajuaje kwamba niko naye lakini ataweza kuniacha anytime? Nitajuaje kwamba sipo tena moyoni mwake? Nitajuaje kwamba ndani yake haniwazi, hanijali? Na nimejibu wengi, lakini nimetamani leo ni rekodi kitu ambacho kitawajibu wengi zaidi, kwa sababu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili, na unajikuta unakaa na mtu kwenye maisha yako, kiukweli ulishaondoka moyoni mwake, kiukweli haupo, lakini mpo naye, labda ni ndoa inawaweka pamoja, au ni watoto wanaweka pamoja, au ni kwa sababu una mahitaji tu, kwa unajikuta uko naye pale, au basi tu ngoja tukae, lakini kiukweli ameshakutoa moyoni. Na hii inawezekana ikawa ni kwa mwanamke au mwanaume. Leo nataka nikupe dalili 5 kwamba ameshakutoa moyoni mwake. Dalili 5 kwamba ameshakutoa moyoni mwake. Dalili 5 ya kwamba ameshakutoa, yaani ulikuwepo sasa haupo. Kwa lugha nyingine umekuwa past tense, ulikuwa upo sasa haupo tena. Dalili ya kwanza, utaona maneno ya mara kwa mara kama vile we fanya unaloona linafaa. Ukiona neno we fanya unaloona linafaa, endelea tu kwa unachoona kinafaa. Na hakwambii katika hali ambayo anakulaumu. Yaani anakwambia kama vile kila kitu kiko shwari, hamna tatizo. Yaani kama vile umwambia, je, niendelee? Akakwambia we endelea, unaloona linafaa. Ukiona mara kwa mara maneno ya wewe endelea, ukiona linafaa au ukiona inafaa, ufahamu kabisa kwamba moyoni mwake haupo. Dalili ya pili, ukiona kwa mara kwa mara maneno kama we amua lolote. Ile ya kwanza, we fanya. Hii ya pili, anakupa uwanja wa kuamua, fanya maamuzi. Huko mwanzoni alikuwa anataka ashirikishwe maamuzi yako, alikuwa anataka ajue unaamua nini, alikuwa anataka ashirikishwe na yeye aweze kuchangia na aweze kutoa mawazo yake. Sasa hivi wala anakwambia uonavyo ni sawa, unaweza ukaamua, tukiamua mimi niko okay, mimi niko okay. Na anavyokuambia usije ukafikiri ndio amekupa go on kwa sababu anakupenda sana. Be very careful. Ukiona sentensi kama hizi, we amua lolote, huyo mtu moyo wake umeshachoka na umeshaondoka sehemu ulikokuwa, na wewe kuna uwezekano haupo kwenye maisha yake. Kimwili upo, moyoni haupo. Dalili ya tatu, zamani ulikuwa kuna unayoyafanya yanamshutua, unayoyafanya kuna vitu anakea, anajali, vinamtikisa. Sasa hivi wala hajali, wala hamna linalomshitua, wala haulizi tena sana, wala halalamiki, wala hakasiriki, wala halii tena. Ukiona hivyo usije ukafikiri ndio amepevuka, ndio amekuwa stable, ndio amekuwa mwanamke mzuri. Naomba nikwambie, moyo. Na anaweza akawa mwanaume. Zamani ulikuwa kufanya hivi anakuuliza, fanya hivi anakuuliza, fanya hivi anakuuliza. Sasa hivi wala hakuulizi. Usije ukafikiri ndio amepevuka. Kuna possibility kubwa moyo wake haupo tena kwako. Dalili ya nne, umtafute sawa, usimtafute sawa. Zamani ulikuwa akikaa kidogo atauliza upo wapi, akaa kidogo atakutafuta, na ukimtafuta atakwambia aliko, usipomtafuta atauliza. Kumtafuta kulikuwa kuna tija yake, kuto kumtafuta kulikuwa kunaonyesha kuna utofauti. Lakini ghafla mnaingia katika kipindi ambacho umtafute sawa, usimtafute sawa. Ukimtafuta haonyeshi ina maana sana, usipomtafuta haina maana sana vile vile. Yaani wewe vyovyote tu. Dalili ya tano, hashtushwi na ukimya tena. Hashtushwi na ukimya tena. Zamani alikuwa ni mtu ambaye atataka mzungumze. Kwa nini uko kimya? Kwa nini hauna furaha? Kwa nini huongei? Kwa nini umekaa kimya? Nimekuuzi? Au kuna kitu gani kimetokea? Kuna any problem? Alikuwa anauliza kwa sababu ukimya wako ulikuwa unamyumbisha. Ukimya wako ulikuwa unampa attention. Ukimya, na unajua kabisa ulikuwa ukizira ana attention fulani, anaulizia. Sasa hivi haulizi. Ukinuna haulizi. Ukizira haulizi. Ukinyamaza haulizi. Ukimya wako haumshitui.
Hapa tatizo ni kubwa, na naomba nikwambie mchakato unavyoanzaga. Huwa kukuacha na michakato kama mitatu. Anaanza kukuondoa akilini kwake, cognitive. Anakuja kukuondoa moyoni, alafu anakuja kukuondoa mwilini. Ukiona amekuondoa mwilini, usifikiri kaanza mwilini. Ukiona anakuambia mimi naondoka, ukiona anakuambia mimi nachelewa kurudi, anafurahi kusafiri zaidi kuliko kukaa na wewe, hiyo maana yake ni mwilini tayari. Usifikiri imeanzia mwilini, ilianza akilini, imekuja moyoni. Akisha kumudu kukutoa moyoni, mwilini inakuwa rahisi sana. Sasa kama uko kwenye mahusiano kama haya, jifunze kuwahi mapema kuyarestore, yanaweza yakabadilika. Ukichelewa sana, the rest will be history. Naitwa Dr. Chris Mauki.